Ya moja kwa moja Romeo Mroma hapa timu Ukimwi. Tumekuja kumtembelea msanii fulani anaitwa, anakuwa gumzo sana katika hizi state zetu za New England. Na moja kwa moja hapo ni Josley. Ya, nimetoka New Hampshire Manchester kumfuata hapa alipo hapa Connecticut kwenye sherehe, yani kumuona ni kubahatisha sana. Wapenzi watazamaji, vingine vyote mtavisikia kwake. Mambo vipi?
Poa, habari.
Mzima uko poa kabisa?
Ya, niko poa, namshukuru Mungu.
Kuona leo kinyonge kinyonge sana, hapo umekaa kiPDG mwanangu. Mama mwingine anasemaje?
Ah, fresh tu, barida tu.
Barida kabisa.
Yes.
Sasa vipi hali hapa USA unaionaje kwenye baridi? Wenzako umevaa makoti, wewe umekaa hivi au ndo usanii mwingi ndio maana umeshazoea hali hapa?
Hapa nimerisika nayo, so unajua mimi nishakuwa muda mrefu naishi hapa, so hali hapa nishaizoea.
Ah, sawa sawa, lakini katika uzoefu mbona kuna watu ambao wa miaka yote hapa lakini tunawaona muda wote wana koti nini na nini vitu kama hivyo au sweta. Sasa wewe una sweta na nguo ya kawaida tu.
So tunapishana, unaona? So tunapishana, so unaona mimi mkubwa sana. Kama mtu mkubwa ni msanii mkubwa sana, nafanya vizuri sana. So baridi haiwezi kunifanya kila kitu nisifanye kitu changu, haiwezi kunizuia. So nina kazi zangu ndio maana siwezi kutia kwenye baridi sasa.
Asante sana, nimefurahi sana kukutana na wewe, lakini kuna mambo mawili matatu hapa nilikuwa naomba kuulizia kulingana na kazi zako unazozifanya.
Yes.
Kwanza mimi hapa ni mmoja wapo, nimepata kwanza na furaha sana ya kuonana na wewe kwa sababu nilikuwa nakusikia sana na nikasema nitakutafuta sana kutoka New Hampshire hadi hapa Connecticut. Nimetembea masaa mawili, ijapokuwa kulikuwa na matatizo ya gari langu. Nilikuwa namuomba Mungu tu anisaidie nipate kufika ili nionane na wewe. Ila vipi, unaweza kuwa tayari kunipatia muda wa kukuuliza labda maswali mawili matatu hivi kulingana na kazi zako unazozifanya?
Yeah, mimi niko tayari. Kwanza nitoe shukrani sana kuja hapa. So umeharibu vitu vingi sana, umeharibu kazi zako, lakini nishukuru sana. Niko tayari kwa kuuliza yote, nitakujibu swali lote lile, niko tayari.
Asante sana. Vipi, kuna kibao chako fulani kinatambatamba kama ndo kibao gani tena hivi?
Tenda wema.
Tenda wema nenda zako. So Tenda Wema ilikuwa idea gani au ulianzaanzaje kwanza kufikiria hilo jambo la kutoa hicho kibao la Tenda Wema?
Yeah, tenda wema inamaanisha vitu vingi sana. So wanadamu hawana mazuri. Ukiwafanyia mazuri mabaya, ukifanyia mabaya mazuri. Kwa ndio maana imekuja idea ya kusema tenda wema. Kwa maana niliwahi kupitia hizo changamoto sana.
Ina maana umetoa mziki kwa sababu kuna vitu viliwahi kupitia au vipi? Mimi sijakuelewa vizuri, ningeomba waweke hata mashabiki zako ambao wana nani hapa watakuangalia kwenye interview hii ili waeleweshe vizuri. Alafu naomba tuambie kama utakuwa na kibao kingine ambao unachokiandaa hapo siku za mbeleni au kesho au leo.
Ya, kibao kinakuja kabisa, kibao ni cha lugha yangu. So kibao kinakuja na kiandaa ni cha lugha yangu. Na sio mrefu naachia.
Lugha yako ni nyingi, lugha gani hiyo unaiongea au vipi?
Hapana, lugha yangu Kibembe. Kibao Kibembe naandaa kabisa. Muda sio mrefu naachia ngoma kali.
Ah, asante sana. Hiyo ngoma yako ya Kibembe itakuwa na jina gani na yenyewe?
Ngoma yangu ya Kibembe itaitwa Watoto Wazidi Kutulia hapa Amerika.
Ah, asante sana. Vipi, unaweza kutupatia hata kibwagizo hata kidogo cha hiyo ngoma yako ili tupate hata kionjo fulani?
Ya, kuna shida, nipo tayari tu.
Hebu achia kwanza wasikilizaji wako wasikie.
Ya, wamama na Wakongo, tulezeni watoto wapate mafunzo mema. Wakija hapa unakutana mme wake, mme wake anamgeuka, sio vizuri wa mama. Ya, ndio hiyo.
Nimepata sana ngoma moja matata sana inaitwa Mama hiyo. Msiageuka watoto wenu wala watoto msigeuka kana mama.
Ndio.
Lakini sasa tunaomba ila labda nitakuwa sijakuelewa. Ulisema ngoma utakaitoa ni ya lugha yako ya Kibembe. Sasa tulikuwa naomba kidogo sasa utuimbe sana kwa lugha ya Kibembe ili watu wakusikie, wasikie lugha.
Okay.
Hiyo ni lugha yetu, sio yako tu, lugha yetu.
Poa na
Yeah, ningeomba tu achia hata dakika moja tu.
kali naitoa siku hizi.
Ah, itakuwa matata sana.
Yeah.
Yaani hiyo ni kwa badili wakina baba, usizungumzie tu watoto tu, hata wakina mama nao wanakuwa na zile tabia za kupeleka waume zao kidogo, anaenda kumshtaki inakuwa sio fresh. Lakini nimeshukuru sana, lakini ningeomba kidogo hapa, na pale tuna mzee fulani pale mshabiki wako sasa, matata sana.
Okay.
Ngoja tumuulize kama mawili matatu hapa. Yeah. Mzee, mambo vipi?
Safi we.
Mzee, tungeomba kwanza ujitambulishe kwanza kwa majina yako kwanza. Mzee, unaitwa nani? Unapatikana state gani? Na wewe ni kabila gani?
Mimi kwa majina naitwa Lubonga Lusungu Kasaye Baba Kofi.
Kasai Baba Kofi.
Ya.
Wewe ndio ulimzaa Koffi Olomide au vipi?
Koffi Olomide mtoto wangu kabisa.
Ah, matata sana mzee. Kumbe na wewe ni mtu maarufu sana kama mwanao Koffi Olomide.
Ya.
Sasa sijui unatuambiaje kuhusu huu msanii wetu hapa ambaye alikuwa anatuambia eti kuna ngoma fulani anataka kuitoa, ngoma kuelimisha vijana, japokuwa vijana wanakuwa na fursa, mzazi akimwambia kidogo tu anaenda kumshtaki baba yake, anaenda kumwitia polisi. Hiyo ngoma wewe kwako ukisikia utaipokeaje wewe kama mzee?
Hiyo ni kawaida kwa sababu maandalizi ya huyu dogo kwa kuandaa hiyo wimbo wake tunamsapoti kabisa kwa kutoa hiyo wimbo wake, kwa sababu inatoa mafunzo na inashabikiwa sana.
Sasa kwa ushauri wako kama vile mshabiki, unaonaje angeingiza kwanza hicho kipande kwanza cha wanawake, kwa sababu hata wanawake nao sio watoto, hata wanawake nao wanakuwa na zile tabia za kwenda kushtaki waume zao nini vitu kama hivyo. Wewe unaonaje kama akiingiza kwanza napo, kwa sababu asiwategemee sana watoto, lakini tukiangalia tu changamoto nyingi tu za hapa sio kwa wanawake, vile vile na kwa kina, sio kwa watoto, vile vile kwa kina mama nao wanakuwa na hizo tabia.
Ndiyo hiyo changamoto zaidi sana aingize kwa wanawake, kwa sababu wanawake huku wanakuja kujiweka kama vile wao ndo kipawa mbele. Unajua, wakijiregeza na wenyewe, kila familia itakuwa makini na itakuwa sawa, kwa sababu wanafanya wakiambiwa kitu fulani tu na mwanaume mnyumba anajiweka kama vile yeye mbabe. Unaona, chenye anataka afanye anafanya kwa ubabe. Sasa afanye kwa adabu au kwa njia ya kindoa, anafanya anavyotaka yeye. Kwa hiyo kuelekea upande wa wanawake azidishe sana kuwagusia zaidi sana.
Asante sana mzee wetu, ngoja tu nikuachie muda kwa sababu naona kuona kidogo uko busy, ila nimefurahi sana kupoteza muda wako kuongea nasi hapa. Asante sana mzee. Nyuma ya kamera tupo na dogo fulani hapo, dogo matata sana hapo, director mkali sana hapo, naongea nani, Romeo Mroma, timu Kimu, timu HV. Sisi ndio sisi, wengine maafisa tupoi na tuboi. Asante sana.
Na bamaha be abanase tubasungule bale ela mishinga iya mabala bashimango bocha chila namba cha polisi.